Unafahamu kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara? Moja kati ya changamoto unazoweza kukabiliana nazo wakati unafanya biashara ni kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara. Video hii nitaeleza mambo ya kutafakari unapotengeneza hesabu za biashara ya saluni. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Taarifa ya mauzo ya biashara ya saluni ni muhimu sana unapotengeneza hesabu za biashara ya saluni. Biashara ya saluni hupata mapato yake kutokana na fedha zinazopatikana kwa kutoa huduma au kuuza bidhaa mbalimbali kwenye saluni. Mauzo yote ya bidhaa au huduma yanatakiwa yakatiwe risiti ambazo hatimaye ndio zinazotumika kutengeneza taarifa ya mauzo ya saluni. Sasa kuna aina mbalimbali za risiti ambazo zinatumika kwa ajili ya kuonyesha mapato yaliyopatikana kwenye biashara. Kwa hiyo nimeamua kuonyesha baadhi ya mifano ya risiti. Kuna risiti za kuandika kwa mkono, kuna risiti zinatengenezwa kwa kompyuta, kuna risiti zinatolewa na mashine za EFD zile za TRA na nyingine zi mashine za kawaida. Kwa hiyo mifano ya hizo risiti ni kama inavyoonekana kwenye picha. Sasa ili uweze kuelewa jinsi ya kutengeneza taarifa za mauzo, nitakuonyesha mifano mbalimbali. Mfano wa kwanza ni taarifa ya mauzo ya siku ya saluni kama inavyoonekana kwenye picha. Mfano wa pili ni wa taarifa ya mauzo ya wiki ya saluni kama inavyoonekana kwenye picha. Mfano wa tatu ni taarifa ya mauzo ya saluni ya mwezi kama inavyoonekana kwenye picha. Tumefika mwisho wa video yetu ambayo inaeleza jinsi ya kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara ya saluni. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.